Mamia ya wanajamii, ndugu, jamaa na marafiki, viongozi wa dini, vyama vya kisiasa na serikali wamejumuika kwa pamoja katika hafla ya kuuaga mwili wa aliyekuwa mkaguzi na mpasishaji wa magari visiwani Zanzibar, Abel Antonio de Silva, aliyezikwa leo katika makaburi ya Mwanakwerekwe kisiwani Unguja. Akizungumza wakati wa ibada ya kuuaga mwili wa marehemu De Silva iliyofanyika katika kanisa la Roman Catholic Minara Miwili Mji Mkongwe, baba askofu wa kanisa hilo Father Shayo amesema anamkumbuka marehemu De Silva kwa ukakamavu wake wakati wa uhai wake pale anapokwenda kufanyia ukaguzi wa udereva pamoja na kulikagua gari.
But eventually she passed the examination and she got a driving license. So we remember Mr. Abel de Silva for so many things he did for us. Not only in the church, but as I said, he did to many people, both Christians and Muslims.
Naye mkaguzi mkuu wa magari visiwani Zanzibar, Hassan Hassan Suleiman, anamwelezea marehemu jinsi anavyomfahamu wakati alipokuwa kazini pamoja na kusikitishwa kwake baada ya kusikia kifo chake, na ametoa wito kwa vijana ambao wanakwenda kufanyiwa ukaguzi wa udereva.
Sifa zake nasema, ndugu mtangazaji, hatuziishi kwa sababu wakati wake De Silva kwanza ilikuwa heshima ya kazi hii Zanzibar. Wakati wa hakuna T1, hakuna nani, hakuna nani, heshima ilikuwepo. Ukiambiwa umefeli, umefeli. Tofauti na sasa, vijana wetu wote wajuaji, unaweza kumwelimisha kicho sicho, fata hichi, akaona kama anamuonea. Kifo cha marehemu De Silva nimekipokea kwa huzuni sana, kwa sababu ni baba yangu. Mimi sisemi bosi wangu, alikuwa kama baba yangu, kwa sababu harakati zote wakati wote naye. Sasa hivi akishastaafu, haipungui miaka 20 mpaka 19 mpaka 20 nasema hivi nyuma, lakini mpaka leo family inanielewa vya kutosha. Baada ya kusikia kifo chake tu, mshitoko wangu kwanza nkasita, nikaona kama sikuamini, lakini kifo kama kifo. Baada ya kuwauliza wenzangu wakaniambia hajapata habari, kwa sababu amesikia matangazo ya radio official kwamba hili litakuwa sio uongo, lakini kwanza nikasita, je, ndivyo? Lakini baadaye nikapata tena kwenye matangazo ya radio, sasa ni kweli, na mitandao nawe karusha, kweli bosi wangu kafa.
Baadhi ya madereva ambao walifanyiwa ukaguzi kwa ajili ya kupatiwa leseni ya kuendesha magari wanasema marehemu De Silva hawatomsahau pale alipokuwa anafanya wajibu wake wa kusimamia upatikanaji sahihi wa leseni za udereva wa magari.
Watu wengi walikuwa wanajua Silva labda ndio ukienda kule kupasishwa ndio inakuwa Silva. Ile ni jina lao la family. Wale ni kina De Silva. Kule ni upasishaji. Sasa kuna vitu ambavyo alikuwa yeye anajaribu kwa hali na mali. Usalama wa raia barabarani, usalama wa chombo barabarani, upasishaji wa chombo barabarani, ni mambo yote, sio tu barabara kuu, hata vichochoroni. Zamani kulikuwa kuna sehemu nafikiria ukipita ile athari utaziona, kulikuwa kuna sehemu zimeandikwa no entry, watu walikuwa hajui maana yake. Kama mfano sasa hivi ukipita njia ya posta unakuta kitu kimeandikwa si ruhusa kupanda na gari kule. Unajua kwa sababu ya nini? Sio kwa sababu ya utalii. Ile njia yenyewe imekuwa kwa ajili ya wale watu kupita na kupituka.
Kunachukua leseni mwaka 92, marehemu Silva ndio alinipeleka try. Alinizungusha sana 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 maeneo mbalimbali, tukafika mpaka posta, akaniambia ingia mbele, alafu rudi kinyume nyume, uingie pale ya tano. Kwa kweli ulikuwa mtihani mkubwa sana kwangu, maana katika kitu ambacho kilikuwa kinasumbua ni kurudi nyuma reverse. Lakini Mwenyezi Mungu alinisaidia kwa sababu ilikuwa siku ya Ramadhani ile, nilimuomba sana Mwenyezi Mungu, nikapata, nikaondoka tena tukafanikiwa. Kwa kweli Silva, he was very serious. Ni mtu ambaye kwa kweli anaifanya kazi yake na kwa kweli hakuwa na upendeleo.
Sasa vijana lazima wajitahidi kupelekwa vyuoni, kwa sababu vino sasa sheria za sasa si za zamani. Hivi sasa watu wanakuendesha jana vyochaka wao tu, inakuendeshewa nguvu, hakuna sheria za udereva.
Kwa upande wa wanafamilia wa marehemu De Silva, Wanaelezea jinsi marehemu alivyougua na hadi kilipotokea kifo chake.
Tunasikitika sana kwa sababu alikuwa mzee wetu na alikuwa anatupenda sana na sisi tunampenda sana. Ya, alikuwa mzee wetu. Marehemu alikuwa anasumbuliwa siku nyingi kwa diabetes na mwisho kapata malaria ndio iliyosababisha kifo chake.
Miezi miwili alikuwa Dar es Salaam kwenye matibabu, kwenda na kurudi nyumbani hospitali. Then mwisho kabisa kapata kidogo ile yani kidole chake cha mguu ilibidi waikate, ile ya pili. Kwa hiyo alisikitika sana ilipo jambo hilo daktari alipomwambia afanye operation ya hiyo. Kwa hiyo tangu siku zile kama siku 4-5 hivi alifanya operation ya hiyo, kwa sababu otherwise ingekuwa ingesambaza kwenye mwili nzima, mguu nzima. Then baadaye ndo juzi ndo tena amefariki.
Marehemu Abel Antonio de Silva alizaliwa tarehe 16 Disemba mwaka 1935 na amefariki dunia tarehe 2 Disemba mwaka huu wa 2019 akiwa na umri wa miaka 84. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.